Nawaambia mtu ni Karish. Gachagua ameshasema mtu ni Karish, na Gachagua anazidi kukampenia Karish kwa kila nyumba, kwa kila mlango, ili wananchi waunge Karish mkono ili apite kura, na Gachagua atazidi kukampenia Karish hivyo hivyo, na tayari wananchi wameshaamua Karish ndio anaenda kupita kura. Mtu kama Kindiki anakopi Gachagua. Gachagua akienda kunywa chai, tena Kindiki anaenda kunywa chai. Kindiki, kubaliana, umeshindwa hapo, umeshindwa, umepigwa 10-0. Gachagua amesha kuwini kimaarifa, kiakili. Wacha kuchukua style yenye Gachagua anatumia, wewe unaanza kutumia. Kubaliana. Gachagua akikampeni tena una kampeni. Wacha kutumia style ya Gachagua, wacha kuiba style ya Gachagua. Wananchi wameshakubali Karish ndiye anaenda kuongoza na Karish ndiye anaenda kupita. Kubaliana na matokeo. Eh? Angalia mtu kama Ruto hapa ndo nataka kuona kivumbi. Hakuna siku yenye Kindiki atakuletea kura za Meru, na hakuna siku Kindiki atakuletea kura za Central yote mzima. Hapo ndo nataka ujue kweli Gachagua akisema amesema, na akisema wewe ni one term, kubaliana na Gachagua, wewe ni one term kuwa rais. Si rahisi bila unafikiria hivyo. Mlima imekupotea, na ukubaliana na mlima imekupotea kabisa, na hakuna siku mlima itakubaliana na wewe. Kindiki akileta hizo pesa kuleni, kuleni kabisa. Akimwaga pesa kuleni, lakini mjue mtu ni Karish. Mkule tu, lakini mkijua mkienda kupiga kura mtu ni Karish. Msikatae kula pesa za Kindiki, kuleni kabisa. Nataka muoneshe Ruto kweli mlima imemkataa na mnaenda mbele. Muamue kweli, muoneshe Ruto Gachagua ndiye anatawala hapa mlima. Ruto ajue kweli Gachagua ndio kusema hapa Kenya hii, na Gachagua atazidi kuangaisha Ruto 2027, ndio Ruto ataona kivumbi hajai kuona. Hii sasa ni kionjo tu, na yeye akubaliana nayo. Karish anaenda kupita na kura mingi zaidi. Ruto, usicheze na mtu anaitwa Gachagua.